Na Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR Tanzania pamoja na Rock FM pale Mbeya. Ni kukaribisha sana katika kipindi chetu cha siku ya leo, kipindi cha Roho Mtakatifu. Mimi ninayezungumza nawe ninaitwa Mchungaji Godliven Maximilian Ngesi. Karibu sana katika kipindi chetu cha siku hii ya leo. Na kabla tujaanza jambo lolote, tafadhali nikualike tuweze kumuomba Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu ishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Tubariki tunapojifunza somo hili makini kabisa katika maisha yetu, tukafahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini pia tukafahamu ya kwamba yeye ni nafsi. Tuongoze, mbariki mtazamaji, mbariki msikilizaji, nami pia ninayewasilisha, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Kipindi hiki kipo kwa ajili ya kutufundisha ukweli wa kibiblia ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu. Biblia inamtaja Roho Mtakatifu kama moja ya nafsi tatu za kiungu. Ukisoma katika Biblia, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika watatu hawa mahususi sisi tunajifunza nafsi ile ya tatu ambayo hata Yesu Kristo pia alitamka katika Mathayo 28 mstari wa 19, anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tunapojifunza ukweli kuhusiana na Roho Mtakatifu, maandiko matakatifu yanamfunua ya kwamba yeye ni nafsi ya kiungu, kwa maana kwamba yeye ana hisia, yeye ana huzuni, mambo yale yote yanayofunuliwa ya kwamba yeye ni nafsi. Lakini sehemu ya pili, Biblia inamfunua Roho Mtakatifu ya kwamba yeye ni Mungu, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuumba, yeye anayavuvia maandiko, yeye ndiye aliyetenda miujiza mikubwa wakati Yesu akiwa hapa duniani. Lakini pia yeye anafunuliwa ndiye anayemleta Yesu Kristo kuzaliwa na kufanyika mwanadamu. Yaani Mungu anafanyika mwanadamu kwa njia ya uwezo wa kiungu, na nafsi ambayo imehusika hapo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia inatufunulia kwa uwazi kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Tunapojifunza ukweli huo, tumekuwa hapa tukijifunza kipindi kinachoongelea ishara mbalimbali za kibiblia zinazofunuliwa kuhusu Roho Mtakatifu. Maandiko matakatifu yanafunua ishara kadhaa ambazo zinamuonyesha Roho Mtakatifu katika utendaji wake, lakini zinamuonyesha katika uungu wake. Ishara ambazo tumekwisha kujifunza hapa, tulijifunza ishara ya kwanza ya upepo ambayo Yesu aliitambulisha kwenye Yohana sura ya 3, na mahali pengine pia anatajwa kwa ishara hiyo ya upepo. Lakini tumejifunza ishara ya maji, jinsi ambavyo maandiko matakatifu yanamfunua Roho Mtakatifu katika utendaji wake kwa ishara ya maji. Leo tunaingia ishara nyingine ambayo imefunuliwa ndani ya Biblia inayomuonyesha Roho Mtakatifu. Na ishara hiyo si nyingine isipokuwa ni ishara ya moto. Moto ni moja kati ya ishara ambazo zinamfunua Roho Mtakatifu katika utendaji wake, lakini zinamfunua Roho Mtakatifu kuonyesha kwamba yeye ni nafsi ya kiungu. Yaani kwa lugha rahisi ni hivi, ishara hizi zinaonyesha jinsi Roho Mtakatifu anavyotenda kazi. Tuliona katika upepo, yeye anatoa uhai, yeye yuko kila mahali, yeye anafanya kazi bila kuzuiliwa na yeyote. Tuliona katika maji, yeye anawasafisha watu, yeye anawaburudisha, yeye anakata kiu katika maisha ya wanadamu na majukumu mengine yote kama yalivyo katika maji. Na leo sasa tunapojifunza juu ya ishara hii ya moto, tutajifunza ukweli juu ya utendaji wake, lakini pia juu ya uungu wake. Ni kwa jinsi gani Biblia inafunua juu ya utendaji wa Roho Mtakatifu kwa ishara ya moto. Sasa moto ni mmemenyuko wa haraka wa oksidi ambao hutoa joto, mwanga pamoja na gesi mbalimbali. Tunafahamu moto na majukumu yake au na kazi yake katika maisha yetu ya kila siku. Moja ya majukumu au moja ya umuhimu wa moto katika maisha yetu ni haya yafuatayo. Moja, moto unaweza kutusaidia katika shughuli za kupika chakula. Tunaweza kupika au kuandaa chakula kwa kutumia moto. Lakini moto unaweza kutumika kama chanzo cha nuru. Unaweza kutuangazia, moto unatupatia nuru, tunaweza kuona.
Moto inaweza kutumika kama ishara ya ulinzi dhidi ya wanyama hatarishi. Wanyama kama vile nyoka na wengine wengi ambao wazee wa zamani walikuwa wakitumia moto kwa ajili ya kujilinda. Kwa hiyo ilikuwa ni chanzo cha ulinzi, kuwapatia ulinzi dhidi ya wanyama au wadudu hatarishi ambao wanaweza kuleta uharibifu katika maisha ya mwanadamu. Sasa kulingana na ukweli huo wa matumizi na umuhimu wa moto katika maisha ya mwanadamu, Biblia inatumia moto kuonyesha jinsi Roho Mtakatifu anavyotenda kazi, lakini inatuonyesha jinsi Roho Mtakatifu alivyofunuliwa kama Mungu. Sasa Biblia iko wazi, inapofunua juu ya utendaji wa Roho Mtakatifu kwa ishara ya moto, inatufunulia juu ya mambo yafuatayo ya msingi ambayo leo ndio tunatamani tujifunze. Jambo la kwanza, ishara ya moto kama ilivyofunuliwa katika Biblia, inapomfunua Roho Mtakatifu katika utendaji wake, inaonyesha juu ya uwepo wa Mungu Mtakatifu. Hiyo ni ishara ya moto. Unaposoma Biblia ukaona ishara hii ya moto inaonyesha juu ya uwepo wa Mungu Mtakatifu. Yako mambo mawili makubwa, lakini hapa nimeeleza pointi moja hiyo ya kwamba juu ya uwepo wake mtakatifu. Jambo la pili ambayo linaonyeshwa pia kwa ishara ya moto, inaonyesha ni uweza au nguvu ya Mungu. Nitakupa mfano. Wakati ule Musa anatokewa na Mungu katika kichaka kilichokuwa kinawaka moto, kichaka kiliwaka moto bila kuteketea. Lakini wakati ule mtumishi wa Mungu Eliya anaomba katika mlima wa Karmel, aliomba na moto ukashuka kutoka mbinguni ukaramba ile sadaka iliyokuwa imewekwa pale na maji yote waliokuwa wameweka pale. Kuna mahali pengine tena ishara hii ya moto inaonekana wakati wa Pentecost, wanafunzi wanaomba Mungu, anasema ndimi za moto ziliwatokea kila mmoja ikiwa juu yake. Sasa mambo haya yanapofunuliwa yanaonyesha juu ya uwepo wa Mungu Mtakatifu, na hasa akifunua juu ya jukumu la Roho Mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 na mstari wa 29, neno la Mungu linasema Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo Biblia inapofunua ishara hii ya moto, na hasa ikimwongelea Roho Mtakatifu, inatuonyesha juu ya uwepo wake mtakatifu. Anasema Mungu wetu ni moto ulao. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 3 na mstari wa 5, neno la Mungu linasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akijidhihirisha kwa Musa katika kichaka kilichokuwa kinawaka moto, alijidhihirisha kwa namna ambayo anafunuliwa yeye ni mtakatifu. Ndio maana anamwambia Musa, usisogee mahali hapa, vua viatu vyako, maana nchi unayosimama ni nchi takatifu. Sasa alipomaanisha kuvua viatu vyake, ilikuwa haimaanishi tu kwamba ni viatu alivyokuwa amevivaa miguuni pake. Anaongea kitu kikubwa zaidi hata ya kuvua viatu alivyokuwa amevaa miguuni pake. Anaongea juu ya Musa kuacha matendo na tabia yake ya zamani, maana sasa yupo katika mahali ambapo Mungu anamtumia kwa ajili ya makusudi yake matakatifu. Kwa hivyo ishara ya moto inapotumika kumwonyesha Roho Mtakatifu, jambo la kwanza tumejifunza hapa, inaonyesha juu ya uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu unafunuliwa ni uwepo mtakatifu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, moto unapofunuliwa kuonyesha juu ya Roho Mtakatifu, ikiwa ni ishara ambayo inamuonyesha Roho Mtakatifu, inatufunulia ukweli ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtoa nuru na mtoa mwangaza. Yeye anatoa nuru na anatoa mwangaza. Sasa sikiliza kwa makini. Tunapojifunza juu ya Roho Mtakatifu na kazi anazozitenda, zinakaribiana kabisa na zinafanana na kazi anazozitenda Yesu Kristo. Yesu alijitambulisha katika Yohana sura ya 8 mstari wa 12, anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu ni nuru ya ulimwengu. Roho Mtakatifu anatenda kazi kutuangazia, kutupatia nuru. Kwa hiyo Yesu ambaye ni neno la Mungu pamoja na Roho Mtakatifu wana jukumu la kutupatia nuru, kutuangazia, kwa sababu hizi ni nafsi za kiungu.
Katika Biblia ukisoma katika kitabu kile cha Nehemia sura ile ya 9 mstari wa 12 alafu nitaruka mstari wa 19, Biblia takatifu inasema, zaidi ya hayo ukawaongoza kwa nguzo ya wingu mchana na kwa nguzo ya moto. Zingatia hiyo neno, nguzo ya moto usiku, ili kuwapa mwanga katika njia iliyowapasa kuiendea. Kwa hiyo maandiko yanafunua ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakiongozwa kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi Kanaani, waliongozwa na malaika wa Mungu. Lakini jambo la pili, waliongozwa na nguzo ya moto ambayo mchana ilikuwa inakuwa ni nguzo ya wingu, usiku inakuwa nguzo ya moto. Hapa ndipo tunapata ukweli ya kwamba safari yote ya wana wa Israeli waliongozwa na Yesu Kristo, lakini pia waliongozwa na Roho Mtakatifu katika safari yao. Tutajifunza katika fungu la Isaya tuone jinsi ambavyo maandiko yanatufunulia hata watu wa siku za mwisho wanaongozwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya ishara hiyo ya moto. Biblia inasema katika Nehemia 9 mstari wa 12 na 19 anasema nguzo ya wingu haikuwaondokea wakati wa mchana ili kuwaongoza njiani, wala nguzo ya moto haikuondoka usiku ili kuwapa mwanga na kuwaonyesha njia watakayoiendea. Kwa hiyo nguzo ilikuwa na kazi ya kuwapatia nuru na kuwapatia mwanga. Mungu anaahidi kwa njia ya Roho Mtakatifu anatoa nuru, anaangaza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa ishara ya moto, anafunuliwa yeye ni mtoa nuru, yeye ni mtoa mwanga kwa watu wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 4 na mstari ule wa 5, nitasoma mpaka wa 6. Anasema tena, juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana, na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku. Kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa stara. Fungu la 6, kisha kutakuwa na hema kama uvuli wakati wa mchana kwa sababu ya hari, na kuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tufani na mvua. Maandiko matakatifu yanafunua ya kwamba Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa ishara ya moto, yeye anatoa mwangaza ili watu wa Mungu waweze kuona, waweze kutambua, waweze kuiona njia katika dunia yetu ambayo imejaa giza. Biblia inasema dunia hii imejawa na giza, giza la kiroho, sio giza lile la usiku, giza la kiroho. Dunia imejaa giza. Ukiona wanaume wanaoana kwa wanaume, ukiona watu wamekuwa ni walaghai, watu wamekuwa wapenda fedha, watu wanakuwa ni wazinifu, dunia imejawa na giza. Na kwa mantiki hiyo tunahitaji nuru kutoka kwa Mungu. Sasa Biblia inasema katika Zaburi 119 mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa na ni mwanga katika maisha yetu, inatuangazia, linatupatia nuru. Na ili tuweze kuangaziwa vizuri neno la Mungu, ili tuweze kulielewa vizuri na kuliishi, lazima tuangaziwe na Roho Mtakatifu. Mwandishi Ellen G. White aliandika na kusema ya kwamba kamwe Biblia isisomwe pasipo maombi na pasipo maongozi ya Roho Mtakatifu. Ukisoma Biblia bila uongozi wa Roho Mtakatifu, utaibuka na fundisho lolote. Utaibuka na fundisho lolote na hatimaye utalichukua kama fundisho la kibiblia. Ndiyo maana tunaagizwa ya kwamba katika kupata nuru ya neno la Mungu, katika kupata mwanga katika dunia hii iliyojawa giza, tunahitaji neno la Mungu, na neno hilo linaweza kuangaziwa katika maisha yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ana jukumu la kutupatia mwangaza, anatuangazia ili katika dunia yenye giza, dunia iliyojawa na uovu, tuweze kuona. Tukiona matendo mabaya yanafanyika, sisi tuna utambuzi, tunaelewa ya kwamba hilo ni baya, kwa sababu tuna Roho Mtakatifu ambaye yeye anatupatia nuru, anatupatia uwezo wa kuona. Kwa lugha rahisi, anatupatia utambuzi, anatusaidia tutambue lipi ni baya na lipi ni jema. Na ndiyo maana mtu anapoendelea kukaidi utambuzi anaopewa, Anapokaidi kufunuliwa kile anachoambiwa, anaenda hatua mbali sana ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yeye anafunuliwa kwa ishara ya moto, akimaanisha ya kwamba yeye anatupatia nuru, yeye anatuangazia ili tusiweze kwenda gizani. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa ishara ya moto, Biblia inafunua ya kwamba yeye ni mtakasaji. Tunafahamu ya kwamba moto una kazi ya kutakasa au kuteketeza. Watu wakiwa wanafanya usafi, nichukulie mfano tu wa kawaida katika maisha yetu ya kila siku. Ukiwa unafanya usafi, unakusanya uchafu, unaenda pale unachoma, unateketeza ule moto, unaisha kabisa, mahali pale panakuwa safi. Au ukiwa unafanya jambo lolote, moto unatumika kama chanzo cha kuteketeza. Na kinateketeza nini? Uchafu. Kinaondoa uchafu. Sasa Biblia inamfunua Roho Mtakatifu kwa ishara ya moto. Inapomfunua kwa ishara ya moto, inafunua jukumu lake, kazi yake, utendaji wake, ya kwamba yeye ndiye mtakasaji, yeye ndiye anayetutakasa. Sasa twende vizuri. Biblia inasema hivi, nisome katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 8, alafu nitaenda na mstari wa 9. Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Sikiliza fungu la 9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Sasa sikiliza, maandiko yanatuambia ya kwamba wako watatu mbinguni, na anawataja Baba wa kwanza, wa pili Neno, Neno ndiye Yesu Kristo, watatu ni Roho Mtakatifu. Lakini Biblia inatuambia kwamba wako watatu washuhudiao duniani na inawataja. Wa kwanza anasema ni Roho, wa pili anasema ni maji na damu. Sasa ukisoma Yohana 19 mstari wa 34, wakati Yesu anakufa msalabani, anachomwa mkuki katika ubavu wake, Biblia inasema ikatoka maji na damu. Kwa hiyo ukiangalia maji na damu inawakilisha kafara ya Kristo, inawakilisha Kristo mwenyewe na kile alichokifanya kwa ajili ya wanadamu. Na pale anasema Roho. Kwa hiyo Roho, maji na damu wao wanashuhudia duniani, na anasema ushuhuda wao unapatana. Kwa lugha rahisi, duniani hapa nafsi zilizoshuka kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu ni Roho Mtakatifu pamoja na Mwana au Yesu Kristo. Maana wao sasa kwa kazi ambayo wanaifanya ina upatanifu. Alianza Yesu katika kuzaliwa kwake, baada ya kuzaliwa akafa kifo cha ushujaa, cha ushindi. Baada ya kufufuka anapaa kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu anaendeleza kile ambacho Yesu Kristo anakifanya. Sasa zinafanya nini nafsi hizi mbili? Yesu Kristo yeye anatuokoa kutoka kwenye mambo makubwa matatu. Moja, Yesu anatuokoa kutoka kwenye laana ya dhambi. Biblia inasema amelaaniwa yeye aliyeangikwa msalabani, anayeangikwa msalabani. Kwa hiyo alilaaniwa, Yesu alichukua laana ambayo wewe na mimi tulipaswa kuichukua. Jambo la pili, Yesu anatuokoa kutoka kwenye adhabu ya dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti hiyo ni mauti ya milele. Tulipofanya dhambi tulitengwa milele na Mungu. Yesu anachukua hiyo adhabu, ndio maana alituokoa kutoka kwenye adhabu ya dhambi. Na jambo la tatu, Yesu alituokoa kutoka kwenye hatia ya dhambi. Dhambi inatufanya tuwe na hatia mbele za Mungu, tunajihisi watupu, tunajihisi tuko uchi. Ndio maana Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni, baada ya kufanya dhambi, maandiko yanasema wakajiona wako uchi. Haimaanishi ilikuwa ni uchi wa mnyama, hapana. Walikuwa tupu, mioyo yao ilikuwa na hatia. Kwa hiyo Yesu anatuokoa kutoka kwenye hatia. Jambo la pili, kutoka kwenye adhabu. Jambo la tatu, kutoka kwenye laana. Ndiyo maana kifo chake kina maana, kwa sababu anatuokoa kutoka kwenye mambo hayo matatu. Roho Mtakatifu yeye anafanya nini? Roho Mtakatifu yeye anatuokoa kutoka kwenye nguvu ya dhambi. Yaani pamoja na kwamba Yesu ametuokoa katika laana, adhabu pamoja na hatia ya dhambi, bado tunaishi katika dunia yenye dhambi. Bado dhambi imo ndani yetu. Bado tunahukumiwa na dhambi. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu ana kazi ya kututoa katika dhambi. Maana yake ni nini? Mimi sina uwezo wa kushinda dhambi kwa nguvu zangu. Wewe una uwezo wa kushinda dhambi kwa nguvu zako.
Unaweza kusema labda ulijitahidi sana uache, lakini huwezi, maana dhambi imejikita ndani. Ukisoma neno dhambi katika lugha ya asili hamartia, inaongea ni kitu kikubwa. Watu wengi wanaona matokeo ya nje, wanadhani ndio dhambi. Dhambi imejikita katika damu yetu, na ili tuweze kushinda, nafsi yenye uwezo wa kuteketeza dhambi ni Roho Mtakatifu. Ndio kazi yake. Ndio maana anapofunuliwa kwa ishara ya moto, anafunuliwa ya kwamba yeye ana uwezo wa kuteketeza dhambi katika maisha yako. Ndio maana unaona mtu alikuwa mdhambi, baadaye amebadilika, amekuwa ni mtu mwema. Ni kwa nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu inatenda kazi ndani yake. Kwa hiyo Mungu alimtoa mwana kutuokoa kutoka kwenye laana ya dhambi, hatia ya dhambi na adhabu ya dhambi. Mungu alimtoa Roho Mtakatifu ili kutuokoa kutoka kwenye nguvu ya dhambi. Hakuna mtu atakayeingia mbinguni ambaye ni mwenye dhambi. Tuna nafasi ya kusaidiwa sasa hivi. Ndio maana Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa ishara ya moto, anafunuliwa yeye ni mtakasaji, anatakasa dhambi. Sasa Biblia imefunua katika Waebrania 12 mstari wa 29, anasema Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo Mungu ni moto ulao. Kwa nini maana yake? Katika uwepo wake Mungu hawezi kukaa pamoja na dhambi. Soma waraka wa kwanza wa Yohana 5:1 mstari wa 5, anasema Mungu ni nuru, wala hakuna giza ndani yake. Kwa hiyo ndani yake yeye ni nuru na hawezi kukaa mahali penye dhambi. Dhambi na Mungu haviwezi kukaa pamoja. Wewe ukiwa ni mtu wa Mungu, mimi nikiwa mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mchungaji, mzee wa kanisa, lakini ninafanya vitu fulani vya dhambi, haiwezekani. Lazima kuna mahali nitadhihirika au utadhihirika kabla hata Mungu hajanisaidia. Shetani atakuongoza mahali fulani ili uweze kufanya dhambi, lakini Mungu anatoa rehema yake, kwa sababu Mungu hawezi kuchangamana na dhambi. Na wote wanaohusiana na huduma yake ndani ya kanisa lake, anatoa Roho Mtakatifu ili awatoe kwenye nguvu ya dhambi. Biblia inasema katika Isaya sura ya 4 mstari ule wa 4, anasema hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni. Zingatia hiyo neno, ataosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Kwa hiyo Mungu anasafisha na kutakasa kwa roho ya hukumu na roho ya kuteketeza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hapa anafunuliwa kwa ishara hiyo ya moto, kwamba akiwa katika utendaji wake, maandiko yanamfunua katika ishara hiyo ya moto, kwa maana ya kwamba yeye ni mteketezaji wa dhambi. Hakai mahali ambapo kuna dhambi na anaondoa dhambi katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo utagundua ya kwamba Mungu amefanya vyote katika kukusaidia na kunisaidia mimi kuweza kuurithi uzima wa milele, kwa sababu alimtoa Yesu na alimtoa Roho Mtakatifu. Haya ni mambo matatu ambayo tumejifunza siku ya leo yanayofunua Roho Mtakatifu katika ishara ya moto. Jambo la kwanza tumejifunza hapa ya kwamba anapofunuliwa kwa ishara ya moto, yeye anafunua juu ya uwepo wa Mungu Mtakatifu. Jambo la pili inafunua juu ya yeye ni mtoa nuru, anatoa mwanga ili watu waweze kuona. Hata Biblia ukisoma bila Roho Mtakatifu huwezi kuelewa kilichoandikwa hapa. Lakini jambo la tatu, Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa ishara ya moto, yeye ni mtakasaji, yeye ni mteketezaji wa dhambi. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe juma lijalo tunapoendelea kuangalia ishara hii ya moto. Tutaiona sehemu ya pili, jinsi ambavyo maandiko yanamfunua Roho Mtakatifu kwa ishara ya moto. Bwana atubariki kwa jina la Yesu, amen. Basi nikualike tuweze kuomba tunapohitimisha somo la leo. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kujifunza juu ya Roho Mtakatifu. Tunaomba neema yako ikazidi kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Tunapojifunza mambo haya, yakawe ni msaada mkubwa katika maisha yetu na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.